Uharibifu mkubwa wa mazingira kwa wananchi wetu kukata miti kwa ajili ya kuchoma mkaa, kuni za kupikia na shughuli za kilimo ndani ya mita 60 za mito yetu. Niwaombe sote tushirikiane kutoa elimu kwa wananchi ili tuweze kuokoa mazingira yetu. Aidha, tuwahamasishe wananchi wetu kupanda miti kwani ina faida kubwa kwao. Nitoe rai kwa halmashauri zote kutekeleza maelekezo ya Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira kwa kupanda miti 1,500,000 kwa kila halmashauri. Sambamba na hilo, taasisi zetu kama shule, hospitali, zahanati, vituo vya afya, shule na ofisi zote za serikali kwa ngazi zote zipande miti ya matunda na kivuli ili kuwa mfano kwa wananchi wetu.
Jitihada za kuotesha miti zipo katika watu wengi wanapenda wafanye hivyo, lakini wanakutana na changamoto. Changamoto ambazo naziona huku, watu wanaotesha miti lakini watu wanafugia ng'ombe au mbuzi. Wameotesha, ametumia gharama, lakini ng'ombe, mbuzi. Sasa sijui pia utaratibu huo au ni sheria zipi zitaweza kuwekwa ili watu wasichungie kazi nzuri ambayo mwenzetu amefanya kuotesha miti. Miti mingine inaliwa na mchwa. Labda watu waangalie kwamba namna gani tuwasaidie hii miti isiwe ikaliwa na mchwa. Kama kuna aina ya miti ambayo hailiwi na mchwa ambayo inastawi, basi hiyo ndio ioteshwe ili wasije wakafanye kazi bure. Tena lazima tukubaliane kwa kawaida katika shughuli hizo, ujue kwamba ni miti ya aina gani utakao na watu wako unataka waoteshe, ambayo itakayohimili hali ya hewa katika mazingira ambayo unataka miti hiyo ioteshwe.
Hivyo tunapoongelea miti, iwe ni miti ambayo kila mtu akipanda sema hakika manufaa yake unayaona baada ya miaka miwili mitatu.
Naitwa Isa Mahamudu Lubega kwa jina maarufu Kidevu, mhamasishaji wa mazingira mkoa wa Rukwa na Katavi. Katika miti ambayo inapandwa mkoa wa Rukwa, inapandwa vizuri, kubwa zaidi ikiwa ni pamoja na mifugo, lakini tunaopanda miti ile hatuiangalii baada ya kuwa tumeipanda, tunaipuuzia.